Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kuthu Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo. Hatimaye wakazi 1488 wanaoishi katika kaya 292 ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro waanza kutekeleza agizo la serikali la kuhama kwa kasi ndani ya hifadhi hiyo.
Kundi la leo lina maaskofu, kundi la leo lina wasomi, kundi la leo lina wachungaji, kundi la leo lina wanasiasa. Kwa kundi la leo linaondoka likiwa limebeba kila aina ya watu walio muhimu katika jamii yoyote. Hii ina maana gani? Somo limeeleweka.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ameuagiza uongozi wa bodi ya Shirika la Utangazaji Tanzania kuandaa muswada wa sheria utakaoainisha na kusimamia vyanzo vya mapato kwa mahitaji ya shirika hilo.
La kwanza, kwa kuwa TBC ilianzishwa kwa tamko, kwa amri, ni wakati sasa wa kutunga sheria itakayosimamia na kuidefine TBC. Na kwenye hiyo sheria, na iwe ni sheria kabisa, tuipeleke itungwe na bunge. Kwenye humo ndani tuyaweke haya ya kimfumo, ikiwemo chanzo cha mapato, ikiwemo swala la watumishi na stahiki zao.
Watuhumiwa 40 wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kuvunja nyumba maarufu Panya Road wafikishwa mahakama ya wilaya Ilala Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Na huko nchini Thailand, afisa wa polisi wa zamani avamia kituo cha kulelea watoto na kuua watoto wasiopungua 23 na wengine wajeruhiwa. Na katika habari za michezo na burudani, mashindano ya Kana Afrika Mashariki ya kuogelea kuanza mwezi ujao jijini Dar es Salaam. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.